Ameiba, mnavyomkimbiza ameiba, amekataa kuwalipa ushuru, mnamkimbiza nini?
Nyuma yangu ni soko la Samunge. Hapa ni nje kabisa soko hili ambako hakuna machinga kabisa katika mpango ambao uliwekwa maalum na hivyo kurudishwa ndani na kupangwa upya katika system ambayo kwa kiasi kikubwa inaonekana ni nzuri sana, lakini bado kuna adha ambazo wanakutana nazo wafanyabiashara ndani ya soko hili, ikiwa ni pamoja na bugudha wanazokutana nazo dhidi ya polisi pamoja na mgambo. Asubuhi ya leo mapema kabisa, wakati Bimanka anaingia kazini, alikutana na changamoto dhidi yake na polisi pamoja na migambo walioshirikiana kwa pamoja. Mkasa mzima ukatufanya sisi mguu kwa mguu kama wanahabari kufika hapa kutaka kufahamu ni nini hasa ambacho kimemkuta. Yeye mwenyewe ndiye mwenye undani wa hili lote ambalo limetokea hapa, lakini kubwa zaidi, polisi waliofika hapa na migambo, hakuna mwanamke hata mmoja. Katika sheria za kawaida za kumkamata mhalifu, maana yake alitakiwa kuja askari wa kike ama askari wa kike ndio waliotakiwa kumkamata dada huyu. Hili limekuwa ni lalamiko kubwa, lakini nyingine ni kuhusiana na nini ambacho kimesababisha mpaka yeye kuingia kwenye msukosuko dhidi yake na polisi, ambako inadaiwa mkuu wa soko hili ndiye sababu hasa wa yote haya yaliyotokea. Pamoja na yote, ziko tuhuma mbalimbali zinazomkabili ikiwa ni pamoja na kusababisha baadhi ya matukio ili kupewa fedha ambayo wako baadhi ya wafanyabiashara nao pia wameeleza kwa umoja. Tunaanza na Bimanka kisha watapata biashara wengine.
Naitwa Veronica Francis Kiria, ni mfanyabiashara wa soko la Samunge almaarufu kama soko la NMC. Nimeamka asubuhi nikaja sokoni saa 12. Nimefika nikashusha meza yangu, nikapanga nyanya zangu, nauza. Wakati nauza, mkuu wa soko akaja. Alivyokuja akaniambia, dada, hii meza inafanya nini hapa? Nikamwambia si ninauza. Akaniambia nani amekuruhusu? Nikamwambia mimi si ninafanya biashara kama wengine, mbona wao wengine wanafanya? Kwani tumeruhusiwa? Ulikuwa unataka turuhusiwe na nani? Basi akaniambia kwani si unajua sheria, hutakiwi kuweka meza mbele, unatakiwa upeleke hiyo meza kule ndani sasa, alafu ukishapeleka hiyo meza kule ndani uachie nafasi wazi. Nikamwambia hivi, naachia nafasi wazi kwa sababu gani? Na kule ndani mimi namuuzia nani? Na sasa hivi ni asubuhi, natakiwa niwauzie wateja. Akaniambia wewe unajifanya unajeuri eh? Sasa ngoja nikuonyeshe. Alikuja na migambo wengi wamezingira hii meza. Walivyozingira hii meza nikawaambia sasa mlivyozingira meza yangu mimi namuuzia nani? Sogeeni niuze nyanya zangu. Wakaniambia hauruhusiwi kuuza, tunakupeleka polisi sasa hivi, huyu tubebe hii meza tupeleke. Nikawaambia hivi, meza yangu ambebi. Nilikuwa nimemfungia mtoto wangu mgongoni, wakaparangana na mimi, nilikuwa nimemfungia mtoto wangu mgongoni, haijasaidia. Wakaparangana na mimi, haijasaidia. Wakaburuza meza yangu, wakamwaga nyanya zangu chini, haijasaidia. Wakasema ngoja huyu tumkomeshe. Wakapiga pigia simu gari la polisi ambalo ndio lile pale. Wamelipigia simu wakaja. Wamekuja wakanikuta. Au mapolisi sasa, amekuja mkaka mmoja mrefu, hata ukiniambia nikuonyeshe na kuonyesha. Alivyokuja huyo akaniambia, dada, hajaniambia hata za saizi wala nini. Dada, unatakiwa kwenye ofisi ya soko. Nikamwambia siwezi kutoka kwenye ofisi yangu, huyo mkuu wa soko ananipotezea muda, nimekuja kufanya kazi, sijaja kuenda kulumbana ofisini. Huyo kaka akaniambia wewe utujui wewe, ngoja nikaite wengine. Akaenda kumuita mkaka mwingine amevaa tena sweta la kijivu, akasema yeye ni askari wa polisi, amekuja kwa sababu nimekataa kumsikiliza mkuu wa soko. Nikamwambia huyo mkuu wa soko na akataa kumsikiliza, kwani nimemkosea nini? Amenidai ushuru nikakataa kumlipa. Amenifuata asubuhi asubuhi saa 2:15 nitoe meza yangu hapa nipeleke ndani. Nimekuja kufanya biashara au nimekuja kuficha nyanya ndani? Basi wakaniambia wewe unajifanya mjeuri, ngoja tukuonyeshe. Wakaniburuza, wakanipeleka kwenye ofisi kwa lazima. Nilivyofika nikajikunguta, nikasema siwezi kukaa kwenye hii ofisi, naenda kukaa kwenye ofisi yangu pale pale, ijulikane mimi ndo nina makosa au yeye ndo ana makosa. Basi nikiwa narudi, wakaja wa kaka wawili wakanishika huku, mikono yangu inaniuma, mgongo unaniuma, mgongo wangu wamenipigiza kwenye jiwe hapo chini ya meza pale nyuma. Wamama wakapiga yowe, wakasema mtamuua huyo dada, amekosea nini? Ameiba, mnavyomkimbiza ameiba, amekataa kuwalipa ushuru, mnamkimbiza nini? Basi nikamwambia, wakanitoa kule chini ya Sijauza. Wakanileta kibandani. Ndio nikaja kutulia hapa, nilikuwa nimeshika maziwa yangu na kunywa, wakayapiga yakamwagika, hata kile kikombe cha watu sijui kimepotelea wapi. Nakuja kudaiwa 1500 ya watu hapa, sijui nalipa na nini, sijauza kuanzia asubuhi. Na biashara ni asubuhi saa 12:30 unauza yenyewe yote inaisha, lakini hebu angalieni iko hapo, sijauza, namuuzia nani? Ukiweka mwamvuli uzuie nyanya jua, unaambiwa toa. Ukiweka torobali uzuie vitu jua visiungue na jua, unaambiwa toa. Mkuu wa wilaya amesema toeni matorobali, ni uchafu. Hatuna uhuru wa kufanya biashara jamani. Samunge tunanyanyasika. Ukienda kule soko kuu unakuta wamepanga, hata tukienda pale soko kuu, si mnapajua geti la samaki, mnakuta samaki zimepangwa pale juu kubwa kwa vipande, mteja anaona ananunua. Biashara ni nini? Ni matangazo. Wanataka tufiche vitu ndani kwa sababu gani? Wanataka watuambie kwa nini tuna Samia asikie hii meza hapa. Mimi siruhusiwi kuja asubuhi. Wanatakiwa wakae mama wa mboga mboga hapo watatu, walipe 1500. Wakishalipa 1500, mimi nije saa 4 kaka yangu. Nina mtoto mdogo, nina watoto watatu wanasoma, hawana baba.
Mimi naitwa Wilson Richard Mgase, nifanya biashara hapa ndani ya Samunge. Nina kizimba changu hapa ndani. Ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 3. Mkuu wa soko naye alikuja pale akaniambia nimefunga turubali. Nikasema nimefunga turubali nje ya kibanda, kwa hiyo nilikosa kufunga turubali. Nilipofungua turubali langu akaniambia bana mheshimiwa, nataka uje ofisini. Nikaenda ofisini kwake. Nilipofika ofisini kwake bana akaniambia bana nataka shilingi 80,000 ili kesi iishe uendelee kibanda chako. Vinginevyo tunakuondoa. Akaniambia mkurugenzi ni ndugu yake. Kwa hiyo anaanza kufanya chochote kile kunifanyia mimi na sina popote pa kwenda kulalamika. Sijakaa sawa, nalitoa maskari wanne na kamatwa nawekwa ndani masaa 12. Nikaa ndani ya kituo cha polisi Central kwa amri ya mkuu wa soko la Samunge Jeremia. Kwa hiyo hapo anafanya kama vile sababu mkurugenzi ndugu yake anaanza kufanya lolote pale na mimi sina la kusema. Kabidi nikatoa 80 kesi iishe. Kwa hiyo hii anatengeneza rushwa kutafuta nini? Hela kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Sasa turubali tu 80,000 watu na
Anasema mkurugenzi yupi ambaye ni ndugu yake?
Pima, anasema Pima ndugu yake. Kwa hiyo anaweza fanya lolote pale, mimi sina pa kwenda sababu ile mkurugenzi ndugu yake. Hii
Mara baada ya kutoa hiyo hela hali ilikuwaje?
Hali iliisha pale, akaniambia basi endelea na shughuli zako, kesi imeisha.
Kuna risiti yoyote ambayo mlipeana?
Hakunipa risiti yoyote. 80 nikachukua kaka mfukoni. Na polisi nimewekwa mpaka na leo.
Kwa majina naitwa Mary, ni mfanyabiashara wa Samunge. Hapa ndo kwenye kazi yangu na huyu ni jirani yangu. Asubuhi tulivyofungua alifuatwa na mkuu wa soko. Mkuu wa soko akiwa na migambo zaidi hata ya 10. Akamwambia rudisha meza nyuma. Huyu mfanyabiashara akamuuliza, ina maana ni mimi peke yangu ndo nimetoa meza nje? Kama ni hivyo basi ukaanzia upande wa juu ili ufike hapa kusudi uje uniondoe na mimi. Haikutosha, akapiga simu akasema napiga kwa mkuu wa mkoa. Wakaja mpaka hapa akiwa na mtu mwingine tofauti. Baadaye tukamwambia huyu dada ana mtoto mdogo, msimfanyie fujo kwa sababu mnapomfanyia fujo atamwacha huyu mtoto hapa kulingana na maisha yalivyo. Wakasema haijalishi, wakaburuza meza yake mpaka mbele. Huyu dada akawa amelala juu ya meza na mtoto mgongoni, wakamburuza hivyo hivyo. Baadaye nikamsihi yule ambaye amempigia simu, tafadhali tunaomba umwache huyu dada angalau kidogo apumzike, maana sasa hivi ana hasira. Wakawa wamemuacha, lakini wakaenda wakapiga simu, ikaja defender ambayo ndio hiyo mmeiona hapo, kwa kuwa kuna mapolisi. Akaja polisi wa kwanza ambaye ni mwanaume amevaa kiraia, akamwambia unahitajika kwenye gari. Kwenye gari nikafanye nini? Akamwambia wewe twende utajua mbele huko. Akamwambia mimi siendi mahali, kwanza wewe ni mwanaume. Akaondoka akaenda akaongeza mwanaume wa pili, akaja naye. Wakapiga simu wampe huyu dada aongee. Huyu dada akasema mimi sitaweza kuongea na simu kwa sababu sijui naongea na nani. Akamwambia huyu ni mkuu wa mkoa. Akamwambia kama ni mkuu wa mkoa aje hapa penye matatizo ili aweze kututatulia matatizo yetu. Akasema hana muda wa kuja hapa. Baadaye wakaongeza mwanaume wa tatu, akaja naye mpaka hapa, wakamchukua wakamburuza mpaka huko nyuma ya vibanda. Kwa sababu mimi sikuweko huko, sikujua nini kilichoendelea. Alikuja kaka mmoja hapa ambaye ni Kibega, akasema nendeni mwenzenu anapigwa huko chini ya meza huko. Akaenda mama mmoja akamburuza huko, akaja naye mpaka hapa.
Wamekaa hapo kwa muda mrefu, sijajua nini kilichoendelea tena, wakamuacha. Lakini wakati huo amekuja na makovu, anagaragara chini, lakini waliokuja ni askari wa kiume, sikuona mwanamke mimi. Kwa kawaida ilitakiwa aje mwanamke ndo aje amkamate. Wakati mimi nauliza mbona mmekuja kumchukua nyinyi ni wanaume, wakaniambia na wewe una mdomo tutakubeba. Basi nikaona isiwe shida na mimi nipate matatizo, nikaachana nao, lakini sijui ni askari kweli na ni kwa nini waje wanaume watupu. Hilo pia limenishangaza kuona serikali yetu ya Tanzania inatumia nguvu kwanza kuja kukamata watu sokoni, na ni wanaume ndo wanakuja kukamata watu. Wakawa wanaambia tutampiga pingu. Kwa hiyo mimi sijaelewa mpaka sasa. Naomba nyinyi waandishi wa habari ili swala lifike kwa mkuu, kwa sababu kuna ngazi ya juu zaidi ya hapa. Sisi ni wanasamunge tunateseka. Mimi nikija hapa sokoni sina uhuru wa kufanya biashara. Ukiongea lolote, kama una shida yako, uruhusi kuongea lolote. Kitendo cha kuzungumza tu unawekwa ndani, lazima utaletewa defender. Hilo limekuwa ni swala la kawaida sana kwa hapa soko hili.
Mara baada ya kufika katika ofisi ya mkuu wa soko kutaka kupata ufafanuzi, ambaye ndiye mlalamikiwa wa kwanza, hakutaka kufungua ofisi licha ya taarifa tulizonazo ni kwamba yuko ndani ya ofisi hii.
Wamejikusanya wote pale kwenye kibanda changu. Tulipofika tu hapa aliposikia kelele zetu akajifungia ndani.
Shika mama, anza tu na majina yako, karibu.
Naitwa Veronica Francis Kiria, ni mfanyabiashara wa soko la Samunge.
Kutoka hapa katika soko hili la Samunge, mguu kwa mguu hadi ofisi ya mkurugenzi wa jiji ama mkuu wa wilaya au yeyote atakayempata, awe ni meya wa jiji la Arusha, kwa ajili ya ufafanuzi wa haya yanayoendelea. Wao kama jiji ambao ndio wenye soko hili, kwa maana liko chini yao, waweze kutupa majibu.
Kwanza, polisi hahusiki na masuala yanayohusiana na wamachinga au wafanyabiashara wadogo wadogo. Na hapa Arusha swala la wamachinga sio ajenda tena, bali ni ajenda ya watu wachache. Kila mtu anajua sheria za nchi, na mimi narudia kusisitiza kwamba kazi ya jeshi la polisi ni ulinzi wa watu na mali zao, ulinzi wa raia na mali zao. Lakini kunapohusiana na masuala ya changamoto za biashara, anayehusika ni afisa biashara, wanaohusika ni wakuu wa masoko, na wao wanatakiwa kufanya kazi kwa mujibu wa sheria zilizopo, sio kwa mujibu wa akili za mtu. Lakini jambo la mwisho kabisa, sisi hatuna polisi wa jiji. Sisi tunatumia mgambo katika kuenforce law na sheria ndogo. Kwa hivyo mgambo wataendelea kutumika mpaka hapo kama kukiwa na auxiliary polisi wa city ndio watakapoendelea kutumika. Kwa sasa sisi tutaendelea kutumia mgambo, na wakati mwingine hata JKT ambao tunaingia nao mkataba.